Karibu tena katika makala yetu hii leo. Sekta ya upanzi wa ndizi imeshuhudiwa kwa miaka mingi kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya ndani na hata ya nje ama ya nje ya nchi kutokana na thamani ya lishe ya ndizi na uwezo wa kiuchumi. Hii leo katika makala ya Kilimo Faida tunajuzwa tu mengi zaidi kuhusiana na jinsi ya kutayarisha shamba lako kwa ajili ya upanzi wa mgomba wa ndizi. Kwa mengi zaidi niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Janet Okumu ambaye anashughulikia makala hayo.
Migomba hulimwa sana na mara nyingi huliwa kama kitindamulo. Uundaji mzuri wa shamba wakati wa upandaji ni muhimu ili kupata mavuno bora. Katika utayarishaji wa shamba, fyeka vichaka na uache baadhi ya miti ili ifanye kama vizuizi vya upepo kunapokuwa na hali mbaya ya hewa. Acha manyasi yakauke na kisha uyachome. Ardhi ambayo haijawahi kulimwa awali ina rutuba ya kiasili na hivyo hakuna haja ya kuweka samadi wakati wa kupanda migomba yako. Aidha, mkulima anashauriwa kuanzisha shamba lake la migomba katika eneo lililo karibu na chanzo cha maji ili uwe na maji au umwagiliaji endapo kutakuwa na haja. Ikiwa eneo hilo lina maji ya ziada, basi chimba mifereji ya maji shambani. Hii inazuia mafuriko ya shamba. Miezi 3 baada ya kupanda, weka samadi ya kuku ili kutoa virutubishi. Ondoa machipukizi ya migomba ya ziada ili kuzuia ushindani wa maji na virutubishi unaosababisha mimea kudumu. Machipukizi ya migomba yaliyoondolewa yanaweza kupandwa mahali pengine na hivyo kuongeza idadi ya migomba. Ikiwa una pesa walakini hauna muda, unaweza kuweka katika kilimo kupitia makampuni yanayoaminika. Haya yanaweza kukusaidia katika usimamizi wa shamba lako. Janet Okumu, TVMagharibi.